Ni takribani miezi 6 sasa toka Rais Samia alipoeleza dhamira yake ya kurejesha mkoa wa Tanga kuwa wa viwanda. Baadhi ya wawekezaji wa viwanda mkoani humo wameeleza namna ambavyo serikali inavyoendelea na uboreshaji wa miundombinu wezeshi. Uwekezaji wa bandari sambamba na uimarishaji wa hali ya upatikanaji wa umeme ni miongoni mwa mambo ambayo yamerahisisha shughuli za viwanda na hivyo kuchochea kasi ya uwekezaji wa viwanda mkoani humo.
We are thankful kwamba TANESCO sasa hivi imetulia vizuri. Tumeweka solar plant pia hivi karibuni, tumeshakuwa wiki 2 tu sasa hivi. Sasa ile kila kitu inaendelea vizuri. Soko pia tunayo nzuri. Export ya Kenya, export ya Mozambique, export ya Malawi na DRC.
Sema napongeza kwa serikali yetu na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ubora aliyofanya na utekelezaji aliyofanya. It's on a very positive note kwamba tumefanyikiwa kiasi kikubwa. Aliahidi umeme itakuwa ya hakika, nafikiri tunaelekea kule, na bandari itakuwa hakika, tunaelekea kule. Kwa hiyo vitu vingi bado zitachukua muda kujitekeleza, especially kuna tulivyoongea na mkoa, kuna baadhi za urasimu zinatakiwa ziondolewe. Itachukua muda, lakini tunaona tunapoenda sasa hivi tunapoenda vizuri.
Serikali kwa kweli wanaangalia sana kwenye upande wa viwanda, na hii kama serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan na kweli ndio imetusaidia sana kuboresha hii kiwanda kwa kusaidia kwamba hii product tunayotengeneza hapa, amefunga kabisa kwamba hii product isiletewe kutoka nchi za nje, na hii kwa sababu ya nini? Hii kiwanda zetu za humu ndani zifanye kazi.
Mkuu wa mkoa wa Tanga Dr. Batilda Buriani anafanya ziara ya kutembelea baadhi ya viwanda ambavyo vinaendelea na uzalishaji mkoani humo, ambapo anasema kuwa wawekezaji wengi wa viwanda wameonyesha nia ya kufanya uwekezaji kwenye mkoa huo, huku mipango iliyopo ni kuendelea kuainisha maeneo ya vipaumbele kwa ajili ya uwekezaji kwenye maeneo mbalimbali mkoani humo.
Viwanda ambavyo tumeona vimeanza kufufuliwa na kufanya kazi zaidi ya viwanda vitano, lakini vile vile viwanda vinavyokuja, tuna viwanda vitatu viko tayari kwenye faili zetu ofisini. Tunachofanya kazi sasa hivi ni kuandaa mazingira. Kuna magodown mengi ambayo yalikuwa yamelala hayana kazi, mengine yamebadilishwa matumizi. Kwa hivyo tumeanza ukaguzi wa kupitia maeneo yetu yote ya industrial, maeneo ya viwanda, ili kukagua na maeneo mengine ambayo yalikuwa chini ya National Housing yaweze kupata wateja na hao makampuni ambayo yanataka kuwekeza. Tunaye kampuni ambayo inataka kuwekeza kuunganisha na kufunga magari ya wagonjwa ya ambulance. Hiyo ni kampuni ambayo hata mwisho wa mwaka kazi itakuwa imekwishaanza. Lakini tuna kampuni pia ambayo wanataka kushirika na masuala ya tumbaku. Na mtakumbuka kwamba Tanga na sisi tunalima tumbaku. Ukienda Kilindi ni zao ambalo pia linalimwa. Kwa hivyo na yenyewe hiyo ni fursa katika hiyo ajira. Lakini tuna kiwanda ambacho pia kimeshaanza kazi ya kutengeneza mkaa mbadala kupitia na mbolea kupitia malighafi ya mashambani, na yenyewe hiyo imekwishaanza. Kwa hivyo fursa ni kubwa, na kama nilivyosema tutaendelea kutembea mguu kwa mguu, kiwanda kwa kiwanda, ili Tanzania na Wanatanga wajue fursa zilizopo katika viwanda. Tanga tunasifika kwa mambo mengi ikiwemo uchumi wa bluu, mapishi yetu, lakini ndani yake kuna mambo makubwa sana ya kiuchumi ambayo yanaendelea lakini hayafahamiki ndani na nje ya Tanzania.
Mkoa wa Tanga hapo zamani ulisifika kwa kuwa ni kinara wa viwanda hapa nchini. Hivyo jitihada za serikali za kuboresha bandari sambamba na miundombinu mingine unakwenda kutoa fursa mkoa huo kurejea upya kuwa mkoa wa viwanda. Amina Omar, Daily News Digital.